J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mimi kwanza nijitambulishe kwa jina, naitwa Hasani Juma. Mimi ni mshabiki nkereketwa sana wa Simba Sports Club. Tatizo langu mimi hapa nilokuja nalo kubwa zaidi kuhusiana na uongozi wa Simba. Uongozi wa Simba kuna kitu kimoja kinachowatafuna katika timu yao, lakini hilo ni jambo la kisaikolojia zaidi. Naelewa. Natolea mfano kabla sijakuja kwenye timu yangu, miaka 4 kutoka nyuma kuna timu moja ilikuwa inaitwa Liverpool. Walikuja kufanya vizuri sana. Baada ya kufanya vizuri, walikuta timu yao chapu kwa haraka inapotea, alafu hawajui tatizo ni nini. Naelewa. Kila mshabiki alikuwa na maoni yake na kila kiongozi alikuwa na stajabu, lakini alivyokuja kocha wetu huyu Klopp alikuja kuiangalia timu kwa kina, akagundua kwamba bwana, mimi tatizo langu lipo kati. Akamfukuza Fabinho, akamfukuza na Keita, akamfukuza na Henderson. Naelewa. Wakafanya usajili walioufanya. Yote walifanya maamuzi magumu baada ya kuonekana kwamba bwana timu yetu sisi ina sheki. Naelewa. Sawa. Baada ya kuona timu ina sheki, wakatumika maamuzi magumu, wakaleta viungo wengine, timu ikafunguka, ikaonekana wanachokicheza ni nini. Tatizo la kwetu sisi tunakalili. Yaani Simba wapo katika mfumo wa kukalili, alafu sisi vichwa vyetu tayari vishakuwa sugu. Yaani chama sipocheza watu tunapotea. Naelewa, tena inafika kimazingira mpaka kocha wanamtukania mama yake kwa sababu tu ya mazingira ya kukalili. Niseme tu ukweli, viongozi wa Simba wanatakiwa waamke. Mpira sasa hivi sio kukumbatia wachezaji. Mpira sasa hivi ni tunatafuta soko, watu watuone na wachezaji wetu wao wahazi, tuje kuonekana mbele ya safari yetu. Sisi tuna malengo marefu. Malengo yetu sisi kufika robo tena. Malengo yetu ni kuchezea nusu. Naelewa. Tunavyoonekana tuna timu ya chupuli chupuli ujanja ujanja, bado malengo yetu yanatuzunguka, tutaishia pale pale. Simba dirisha dogo wawe serious. Hakuna mpira unachezeka chezeka kwa ujanja. Mpira kwanza ufunguke. Naelewa. Kwanza ni muombe bosi wangu Mo, kama ameamua kuogea maji, ameamua kuoga maji, basi aoge maji, aoneshe kwamba mimi nimeloa, lakini naogea timu ambayo mimi tayari niko nayo tayari. Sisi tunaumia. Kwa mfano mtani wetu pale, uchupuli chupuli imekuja kuonekana pale kwamba sisi tuna timu ya kiuni. Naelewa. Yaani sisi tuna timu ya kiuni, sio timu ya kuonekana tunaweza tukaweka mziki watu wakakubali. Kitu ambacho mimi ninachokiomba kuanzia leo, kama mabosi wangu wa Simba wanaweza kusikia, mpaka uwe na Mangungu mwenyewe, kwa sababu sisi tunakaa hapa lakini sisi nguvu zetu Mangungu. Naelewa. Afanye mpango, aende sokoni akatutafutia wachezaji. Hii timu ya chupuli chupuli hapa sisi tunaumia hadi lini? Naelewa. Timu imejificha, kuna wachezaji wamejificha nyuma ya wachezaji. Kwa mfano kama Kibu Dennis anapocheza anaonekana yeye ndio muhimili, kwa sababu tayari kuna wachezaji ni mizigo. Naelewa. Kwa mimi ninachokiomba, watu waingie sokoni, watuletee wachezaji. Naelewa.
Kwenye maeneo yapi sasa maana tukizungumza hapo?
Maeneo ambayo mimi bado siyaelewi vizuri mpaka sasa hivi ninapoongea, kwanza namba 8. Naelewa. Na namba 10. Hizi namba za pembeni, hawa wachezaji wa nyumbani toka kipindi kile cha kina Sunzu mpaka sasa hivi hawa wachezaji kina Shabalala na Kapombe wapo. Hawa wana nini? Na kama mchawi kuna kuloga, kwa nini usinitafute mchawi ukamuondoa wakati watu wakafanya kazi zao? Naelewa. Mimi ninachokizungumzia kwamba uongozi wa Simba wakae makini, kuna saikolojia la kiufundi katika mpira. Hili linawasumbua mpaka sasa hivi, wanajikuta wana wachezaji lakini wachezaji wazee. Naelewa. Watupeleke sokoni, watuletee wachezaji, sisi tunataka tuende nusu finali.
Lakini si mlimpola watani wenu namba 6 Fabrice Luamba Ngoma ambaye anaweza kucheza namba 6, namba 8 na namba 10.
Sawa, uko vizuri sana. Tatizo mchezaji anaweza kawa mzuri, lakini je, unacheza na nani? Ngoma ni mzuri, lakini je, anacheza na nani? Saido kama babangu mzazi, naelewa. Anaforce kukimbia, kila anapokimbia hata hapa na barabarani afiki. Naelewa. Mwisho anamzungukia watu, wanapola mali, wanatembea. Kwa mfano ile mechi ya juzi tulivyocheza na Yanga, blaza, mpira sio mchezo wa chumbani ule bwana. Ule mchezo wa wazi. Mpira tumeuangalia. Sisi hapa tunaongea kwa sababu timu yetu imeshakifuana, lakini ukiangalia kiuasilia, bwana, jamaa wametupigia ngoma ngumu. Naelewa. Na wale pale hata kama tukutane naye mara 5, blaza, tunapotea kwa chupuli chupuli ile. Amini nakwambia. Yaani acha mapenzi, tukae kwenye njia tuongelee mpira. Mpira ni mchezo wa wazi, hauchezi chumbani ule. Wenzetu wana wachezaji wanajifahamu. Naelewa. Mshikaji anapola mpira, sisi tunafuata nyuma. Kwa hiyo maana yake timu haina spidi. Na kama tatizo ni kocha wa viungo, basi waliangalie kwa kina. Kuna mtu kukaa naye kocha wa viungo wa ujanja ujanja, timu alete mwingine.
Kwa sababu wakati tuliokuwa nao bado sisi tuna ndoto zetu karibu tatu. Tuna ndoto ya ligi kuu, tuna ndoto ya klabu bingwa FA. Hivi vitu vyote tunavyovifanya tunahitaji tupate mafanikio. Ele, unavyoleta leta ujanja ujanja kina Saido wanajificha kina nyuma ya Kibu Dennis, basi manake hapa bado tunatwanga maji kwenye kinu, malengo yetu hayaeleweki. Sijui umenielewa? Kwa mimi ninachokiomba, Simba bado tunaitaka timu yetu. Sisi ni wapenzi wa Simba, japo hatuna kadi, lakini siku zote wanakuambia bwana, mshabiki wa pili ni sisi washabiki na mchezaji wa pili ni sisi washabiki. Tunachokiomba Simba watulie, wasituletee ujanja ujanja. Huu ni mchezo wa kuumizana. Mechi imechezwa, wameua watu kule. Leo kwa sababu ya ujanja ujanja, lakini yote hawako makini. Leo wenzetu kwa nini wakitaka mchezaji wanamtaka? Sisi mbona tunaleta siasa siasa, inakuwaje? Leo kama wachezaji kama viongozi hawako serious, watuelekeze na sisi sasa tuwatafute wachezaji wetu wa kishikaji tuwapeleke pa wakacheze goma la kiuniuni.
Kitu gani ambacho unakitamani kwa Yanga?
Yani kwanza ninachokitamani kwa Yanga, kwanza nashukuru Yanga wamempata kocha maana anajitambua. Kama angekuwa labda kocha yale ajifahamu, manake angefumua mfumo akaleta mfumo mwingine. Lakini yule kalinda kikosi kadiri ya wenzetu walivyocheza msimu wa nyuma. Kocha yule alokuja wa Yanga, yule ni kocha ambaye anatibu matatizo mapungufu mapungufu ya nyuma. Kwamba bwana hawa Yanga shida ilikuwa nini? Ametoka Mayele namba 9 hapa hatuna. Tachezesha namba 9 kivuli. Huu mfumo anatumia huyu kocha, wameutumia Liverpool, wametumia Man City na ukawapa mafanikio. Unaelewa? Kitu kilichokuwepo Yanga, mimi nasema kocha yule kama watajichanganya wakamtimua, basi ujue wanajitafutia matatizo makubwa, wakomae nayo wamwangalia mbele ya safari anataka kuleta nini. Lakini yule mwamba bwana, sikufichi, shosho yule mtu wa kazi anajifahamu, anajua mapungufu aliyofanya msimu wa nyuma, ufunguzi wa ngao ya nani ile ya hisani ya ufunguzi wa ligi, karekebisha yale matatizo. Sasa hivi umeona tumeoga pale kibosi tu. Leo wale jamaa kibosi. Sasa hili swala sisi tuliongelea hapa kama washabiki, najua kuna wengine tawauma, kuna wengine watakuwa na fly. Ule mchezo unafanyika pale sio. Leo kwa nini ukumbatie wachezaji hivi? Kama Yanga wameweza kumtoa nani huyu nani Kaseke? Kaseke mbaya. Mbona tunapocheza naye sisi anatuweka? Manake ana ubora, lakini waligundua kwamba bana Kaseke ana ujanja ujanja anaofanya mambo yake ya giza. Mwanangu, tuachie timu yetu, tuachie hawa wasiojua vitu. Wahuni wameingia sokoni, mzigo ule pale unatema, wahuni wanasonga mbele. Hapa tusivyokuwa makini tutaishia hapa hapa kwenye ugali robo. Naelewa? Hapa sisi tunahitaji hapa tuondoke hapa twende mbele.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.